Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kuibuka bwana, baada ya mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady kuonekana kwamba amekopi bwana vazi la Nicole, kwa sababu Nicole ana kama siku tatu nyuma.
Yeah, ashaiposti siku nyingi, alikuwa na siku kabisa.
Siku ya?
Alikuwa na siku nyingi ashaliposti ile vazi lile.
Kwa hiyo unaona ko Zari ameposti jana, kwa hiyo ikaonekana kabisa kwamba kaiga. Kaiga kwa sababu wa kwanza na wa kwanza tu.
Wa kwanza ni wa kwanza, kwa hiyo yule anayefuatia anaonekana ameiga. Ndio maana hata wale wote ambao wanapewa kofia na mheshimiwa bado watu heshima inabaki kwa Diamond alifungulia njia hata kama nyinyi mkipewa. Kwa hiyo wa kwanza anabaki na heshima zake. Kwa hapa na yeye Nicole kuonekana amelivaa lile vazi afu akaja akatokea mtu mwingine. Kwa hiyo sifa zinaenda kwa Nicole kwamba Nicole ndo ameweza kuigwa na Zari, lakini hatujui kama ni Zari au ni fundi wake na Zari ndo aliweza kumuiga Nicole au Nicole au Zari ndo alimuiga Nicole moja kwa moja na akapeleka mshono, nataka nishone ngoma ya hivi.
Na mtu ambaye ameibua makubwa zaidi ni baada ya Nicole kuwa amempost Zari.
Yeah. Unajua hata mimi hamna ushikaji kabisa pale.
kwa sababu hamna ushikaji wote ambao
Mimi mwenyewe ni nikasema vipi leo kwa mara ya kwanza mbona Nicole leo kamposti Zari, au kwamba ndo watu wengi mastaa wakubwa ambao wako smart kichwani wanamfuatilia sana mdada. Sababu tulimwona Diva pia aliweza kumuishi, akasema basi Nicole bana akamuishi, lakini huenda kuna kitu ambacho kinaangaliwa hapa, kinatafutwa. Ndio hivyo baadaye watu wataalamu wa mambo wakaja wakabidi wachukue picha za Zari na Nicole wakaunganisha, wakapata point.
Wakaunganisha, wakaanza kuposti, Sasa huyu hapa anasema kwamba kumbe bosi wenu kaiga huku. Haya jamani, naambieni nani kapendeza? Huyu ni timu Hamisa huyu.
Timu Hamisa. Kwa mabosi wenu kaiga huku.
Kaiga huku.
Mbona ni kwa Nicole Jobel.
So anasema kwamba nani kapendeza kati ya namba 1 au namba 2?
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba kama anasema kwamba kama vyupi watu vinafanana sembuse nguo.
Okay. Watu nguo za ndani wakati mwingine zinafanana.
Kama nguo za ndani sometime aga zinafanana sembuse nguo.
Lakini ni kawaida, unajua kama mtu umependa nguo fulani au kitambaa fulani, huzuilii kuacha, kwa sababu nawe kama unaweza kuafford kununua kile kitu ukavaa ukapendeza na ukajihisi kama vile nikivaa kile kitambaa tapendeza zaidi. Umeona, hata kama mtu fulani kashaanza nacho unavaa tu, umeona, kawaida sana. Haina tatizo kabisa. Kwa sababu tu ndio hivyo, sisi waungwana wa Tanzania huwa wanapenda sana kuingilia maisha ya watu. Ndio maana siku moja nimsikiza Idris akawa anasema kwamba alikuwa amevaa nguo akairudia tena, sheko kuivaa kwenye event fulani tena akaja akairudia. Akaambia mbona unarudia nguo? Akamwambia sasa mimi nisirudie nguo, mimi ni nani? Kwa nguo nikivaa mara moja niitupe. Hii nguo nimenunua ya kwangu. Na mimi hii nguo kanipangia kama nivae nisirudie nifanyeje? Unaniingilia maisha yangu kwa nini? Kwa Zari naye kaipenda nguo ile akasema na mimi kile kitambaa nimekipenda, acha nishone. Lakini sasa ndio hivyo. Kumbe bosi wenu aga naiga. Kumbe yeye hapendi vitu vizuri. Anapenda vitu vizuri na akiona kitu ni kizuri anavaa kile kitu.
Kuna sasa kwamba nilijua hamwezi kosa kutafuta kwamba nilijua hamwezi kosa kutafuta. Anasemaje huyu?
Hawezi kosa sababu labda anamaanisha ni
au kwamba au ni tulijua hamwezi mkakosa kutafuta kosa.
la kuongelea Okay.
Anasema kwamba na sura zenu za kichawi hizo.
Kwamba tulijua tu lazima mtatafuta tafuta tu namna yoyote. Mtapita huku na huku mjue kwamba nini kinachoendelea, nini ni nini.
Anasema kwamba ila nyie Team Zari mkishikwa pabaya waga mnaishia matusi. Wanawahi kupanic.
Wakishaguswa kwamba wanakuja juu wanaanza kutukanana. Ndio hivyo bana, hakuna mtu anayependa kutukaniwa bosi wake.
Kuna sasa kwamba kwa kweli si waseme tu kwamba wameukubali huu mshono. Unaona huku ni timu Hamisa tu.
Timu Hamisa.
Kuna sasa kwamba ndio wanatafuta makosa hawapati, kilichobaki ni kuangalia kama imeigwa.
Kama ameiga au hajaiga.
Kwamba sisi tunatafuta makosa lakini kama kosa halitopatikana basi waga watu wanaangalia Imeigwa?
Wameangalia Je, imeigwa? Ni ya nani?
Ya nani?
Kwa watu walichunguza toka asubuhi, watuoni vipi mbona? Na unajua wenda leo wasanua sana ni Nicole baada ya kumposti. Akasema kweli bana hii nguo inafanana yashaye kuposti Nicole amevaa. Watu ndio wakasema kweli, wakapatia upepo sasa. Wakaza timu hizi zitakuja ziwe watu kwa kweli. Timu hizi zinavuruga watu.
Kwa kila mtu anacheza na timu yake. Ila sijawahi kuona timu Hamisa wanaponda timu Wema. Sijawahi kuona hao wanapondana.
Timu Hamisa wanamponda?
Yaani timu Wema na timu Hamisa wanapondana.
Wale marafiki wale.
Ni marafiki eh? Okay. Kwa hiyo huyu mmoja na timu Tanasha na timu Wema hajawahi sionage wanapondana.
Yeah.
Yaani kwa maana yake kuna timu ambazo kama zina ukaribu fulani, lakini
Zinapatana Wema, Hamisa na Tanasha wako vizuri.
wako vizuri zile timu. Hakuna cha kwamba si nini nini.
Ila Zari yeye anahangaika na pote.
Anakuwa peke yake. Kwa hiyo ni jeshi la mtu mmoja.
Zari yani Zari hapatani na Tanasha, timu Zari. Timu Zari haipatani na Hamisa, timu Zari haipatani na Wema.
Okay. Na Wema. Kwa maana yake ndo maana nasikiaga jeshi la mtu mmoja. Ndo Zari mwenyewe. Da, hatari sana. Hatari mno.
Huyu naye kashapitia mambo mengi akaamua ajiite jeshi.
Jeshi. Kashapitia changamoto nyingi, yani kutokana na hustle nilizotoka kwa Madale mpaka leo niko hapa nikajiita jeshi.
Kunaonyesha kwamba Zari kanoga sana, anasema usimfananishe Nicole na vitu vya ajabu ajabu wewe.
Timu Hamisa ni hatari. Kwamba Zari kanoga.
Huyu ni Zari kanoga wa kwanza.
Okay.
Mwingine anaitwa Lily Lixon anasema kwamba usimfananishe Nicole na vitu vya ajabu ajabu.
Kwa Nicole ni moto zaidi ya Zari. Watu wana mambo.
Nicole si unajua ile liumbo lile.
Shape nini la hatari nini, of course ana msambwanda tunasema, ana unyumba nje la hatari yani.
Ana wo. Kunaweza kwamba Nicole japo kani bloko lakini amependeza sana.
Kumbe naye huwa watu wanaomtukana anachezesha block. So unajua akijiachia watu wanaenda kutukana pale, kuna watu wengi sana wanakuja anza kusema si nini unaibisha Mtanzania gani unakaa hivyo, si ni Watanzania tuko hivi mara hivi kweli una wazazi, watu wanatukanaga, unampangia mtu maisha wakati anakuambia tunaishi mara moja. Na leo unampangia maisha, kesho hayupo, utaanza kumwongea naye. Ndio hivyo, mwache tu mtu aenjoy maisha, kama afanye mtu anachokiona kwamba hiki kwangu ni sahihi na kinanipa furaha, acha nifanye.
Yeah, of course.
Kwa sababu kama ni hukumu ni ya kwake. Kila mtu ana hukumu yake. Sio kama unavyomwongelea labda hukumu yake itapunguzwa.
Okay.
Unaona yeye ndio kashaamua kwamba hivi. Kila mtu anajua kwamba kuna hukumu na kuna kifo. Umeona, kulingana na dini hizi mafunzo ya dini.
Yeah.
Kwa hiyo mwache tu mtu ajiendeshe anavyojua mwenyewe.
Kunaweza kwamba kaiba lakini kamodify. Kaiba lakini akaongeza ujuzi zaidi.
Kamodify. Okay.
Anasema hii ndio inatakiwa iwe hivyo, sio kuiba kila kitu hadi pozi. Kuna sasa kwamba Zari kapendeza bwana. Kuna sasa kwamba kwani kuiga ni dhambi? Hivi kuna kitu katika hii dunia uweze kwamba kuna kitu katika dunia hii uweze kukifanya wewe tu peke yako dunia nzima? Hakuna, haiwezekani hata kidogo.
Hakipo. Abadan.
Abadan.
Hakipo kitu kama hicho.
Kweli eh?
Kwamba uanzishe kitu cha kwako. Ila kuna watu ambao wanaanzisha au wana modify. Yaani unakuwa kitu kilikuwepo, unasema kwa nini nikileta design hii na hii itakaaje? Kwa hiyo kuna mtu aliyegundua kwanza kabisa, aliyegundua sketi ndio alileta ubunifu. Wa pili alianza kufanya modification na kuendelea. Kwamba sketi tukikata ikawa hivi itakaa poa zaidi.
Yeah.
Tukileta t-shirt iko hivi na hivi. Yaani ni wa kwanza ndo aliyeleta ubunifu, wale wengine wakabaki kufanya modification tu.
Kweli. Naona hapa huyu anasema kwamba hata makaburi watu wanaigana ujenzi, sembuse nguo. Ajabu nini sasa? Zari kuiga kaiga, pia kanoga kweli kweli kuliko walioigwa.
Kama hadi makaburi yanafanana, ujenzi wake unakuwa unafanana.
Ujenzi. Kwamba nataka ujenge kaburi la marehemu kama la fulani.
Kama la marehemu fulani.
Hivi ni kweli?
Hiyo ni vibaya. Tutaki kuongelea makaburi maana sio vizuri.
Kuna sasa kwamba Zari kashonewa na fundi Michael. Ilitakiwa ajiangalie umbo lake kabla hajashona. Hajapendeza kabisa Zari.
Mahaters.
Anasema kwamba mimi namjua huyo mdada kashona hiyo nguo jana, leo kuna sehemu anaenda, yeye ndo kaiga kwa Zari.
Au hawataki kushindwa.
Nataka kushinda hawa. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.